Que no riesce le mai, che per stare insieme, che vola di volare, che vola di gridare, quando ti voglio bene.
Yaani kiukweli kabisa tumeguswa sana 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 na kituo hiki kulingana na watoto walioko hapa. Yaani watoto wa rika zote ni kama vile wako hapa, si ndio? Yaani kuanzia watoto wachanga, wakati na wengine ni wakubwa kidogo, wote mnaendelea kuwahudumia. Mungu awabariki sana. Yaani kiukweli tumeguswa sana na moyo wenu wa upendo wa kujitolea kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa. Watoto ni taifa la kesho na tunawategemea sana. Kulingana na hali walizonazo, tutazidi kuwaombea, Mungu awafungulie baraka ili waweze kutimiza ndoto zao. Kikubwa ni kwamba na wao waje kuwa viongozi, waje kuwa wafanyabiashara wakubwa, waje kuwa viongozi wa kisiasa, wa kidini, kulingana na umri wao. Mungu awapiganie sana. Sasa sisi kama Nyansaho Foundation tunajihusisha na mambo ya elimu, afya pamoja na mahitaji maalum. Tunafanya hivyo kule Serengeti, lakini sio mbaya tukaona tuvuke mipaka ile tuje mpaka huku, kwa sababu shirika litahudumia au linaendelea kuhudumia Watanzania wote nchi nzima. Kwa hiyo na sisi tunatoa huduma kwa watu wenye hali za chini kidogo kimaisha kwa kuwasaidia na kuwafikia kulingana na mahitaji walio nayo. Lakini jioni ya leo niseme tu kwamba tumeguswa sana. Mungu aendelee kuwapigania, awatunze vyema. Tutawaombea na ninyi pia mtuombee ili tuendelee kukutana zaidi kwa ajili ya kutiana moyo katika safari hii ya maisha hapa duniani.
Jambo la kwanza ni elimu, afya na watu wenye uhitaji maalum. Na hapa naona mpo na watu wenye uhitaji maalum. Lakini sisi ujio wetu tuko chini ya mkurugenzi mkuu ni Dr. Limo Simeon Nyansaho. Yeye aliona ni vyema kutembelea vituo vyote vya mkoa wa Mara. Tumeanzia kule Tarime, Musoma vijijini mpaka hapa tulipo tunahitimisha Kunzugu wilaya ya Bunda. Lakini pia kule Serengeti makao makuu ametembelea kaya zisizopungua 100 kuwapa zawadi ya Krismasi na mwaka mpya. Akaona sio vyema kuacha watu wengine wa mkoa wa Mara. Ndipo tulipoanza ziara mpaka hapa tunahitimisha. Lengo letu ujio wetu sisi ni kujumuika katika sherehe za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Tumekuja na vitu kama ifuatavyo. Tumekuja na mchele kilo 60, tumekuja na mafuta lita 10, tunayo chumvi kilo 4, tunazo juisi katoni 10, pia na sukari kilo 25. Lakini haitoshi, pia tukaja na mkeshi mkononi kwa ajili ya kufanya mtakavyoweza nyie wenyewe kubadilisha mboga yote mtakayoipenda siku ya Krismasi na mwaka mpya shilingi 200,000.
Hapa ni kituo cha watoto yatima na waalbino pia, Mtakatifu Francis wa Asisi. Kituo imeanzishwa 2019. Tuna mfadhili Franco Testa, ni Muitaliano, ndo anatusaidia hapa kwa kila kitu. Pia ni shule ya awali na msingi kwa hawa watoto ili waweze kupata hata elimu, sio huduma tu ya maisha hivi, lakini hata elimu. Ndo tumefika sasa mpaka darasa la 6, tunaanza mwakani sasa darasa la 7. Hawa watoto wetu kuna baadhi wako kule ndani ni wachanga. Kwa sasa tuko kama 70 hivi ambayo wanaishi hapa muda wote, kila mmoja anakuja na historia yake na mazingira yake, lakini ndo haya maisha yetu hapa. Asanteni kwa kuja kwa ajili hawa watoto. Mahitaji kweli ni mengi kwa sababu ni familia kubwa. Kama kwenye familia ya kawaida kuna mahitaji mengi, sasa kwenye familia kubwa hivi mahitaji yanakuwa zaidi na zaidi. Lakini asanteni, tunaona kweli Mungu anatujali kupitia watu mbalimbali na taasisi mbalimbali.
Kwa hiyo asanteni kwa kuja kuwajali hawa watoto.
Tunasema asanteni, mmekuja kutuona na kujumuika nasi katika zawadi hizi za sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mungu azidi kuwabariki pale mlipotoa, na zaidi ya yote mkumbuke siku zote kumtegemea Mungu. Karibuni tena. Watoto wetu katika kituo cha Rich Village of Hope ni watoto wa mazingira magumu na watoto yatima ambao hawajiwezi, yamkini wana wazazi wote wawili lakini hawana uwezo wa kuwapatia mahitaji yao kikamilifu. Hivyo tunawapokea watoto hao, na katika kituo chetu idadi ya watoto wako 169.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bunda na idara ya afya na kitengo cha ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Bunda, tunawashukuru shirika hili kwa ujio wenu katika kituo hiki cha kulelea watoto wanaoishi mazingira hatarishi na yatima, Rich Village of Hope, kwa msaada mliowaletea watoto hawa kwa lengo la kuwajengea uwezo kwa hizi sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru na tunapenda kuwaomba muendelee kututembelea pia kwa siku zingine, kwa sababu mahitaji ya kituo ni mengi. Unaona, mahitaji ya kituo ni mengi. Mtakapozidi kututembelea na kutuletea misaada na kuja kutoa elimu kwa watoto wetu na kwa jamii, watoto wanajisikia furaha na wanajisikia amani ya kwamba na wenyewe pia wanatambulika kama watoto wengine walioko pamoja na wazazi wao. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwashukuru na kuendelea kuwasihi na kuwaomba msichoke kuja kututembelea. Isiwe mwanzo na mwisho, iwe mwendelezo.
Majina anaitwa Elizabeth. Nipende kuwashukuru kwa zawadi mlizotuletea. Mwenyezi Mungu awabariki mlipotoa. Tunawashukuru sana na tunazidi kuombea Nyansaho Foundation izidi kukua na iwasaidie Watanzania wote.
Jina ni Dorothea Deodatus. Ninawashukuru sana kwa zawadi zenu zote mlizotuletea. Mungu awabariki sana mnapotoa.
Pia nipende kumshukuru mkurugenzi wa hii taasisi aitwaye Nyansaho, akapata kubarikiwa pamoja na timu yake kwa zawadi walizotuletea kwa ajili ya Krismasi. Tunawapenda na Mungu anawapenda zaidi ya sisi. Mungu akapate kuwazidishia pale mnapomhitaji, Mungu akapate kupatikana.